Bungeni, rais amesema ya kwamba ili ipitishwe lazima kiranja wa wengi ama majority leader aendee pesa pale kwa ofisi yake ili aweze kuwaonga ama kuwapa hongo wale wabunge ili wapige ile miswada ipite bungeni.
Ndio. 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 Ndio.
Na kuna huu mswada pia wa anti-money laundry. Rais alisema ile bima ule mswada ulitumia milioni 10.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anauliza wale wabunge kwa ule mkutano, mlipokea zile fedha? Hiyo ni kuonyesha ya kwamba anajua zile fedha zimetoka wapi na anajua ni nani alipeana.
Ndio. Ndio.
Na kidogo mimi nikiangalia rais wetu ni kama amechoka sana kuitishwa pesa sasa. Ni kama kidogo amekuwa akifinywa sana na kuombwa pesa ili miswada ipitishwe bungeni.
Ndio. Bungeni.
Na hawa wabunge, hivyo sivyo mambo yanavyotakiwa kufanywa. Kama kuna chochote ambacho wanakifanya bungeni na wamepata mtu yeyote ana ufisadi, anapaswa kuhukumiwa na kupelekwa jela, kuchunguzwa, kupelekwa mahakamani.
Ndio. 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 Ndio.
Na maspika wa mbunge zetu pia wamelala.
Ndio.
Juzi rais alipouwasha moto kidogo akaupeleka mahakamani na kukashifu mahakama.
Ndio.
Rais wa mahakama Martha Koome alisimama kidete na akasema ya kwamba kila mtu afanye kazi yake.
Ndio.
Ninaposema maspika wetu wamelala na hawafanyi ile kazi ambayo walitumwa kuifanya, ni kila mara mimi nashindwa naona, nashindwa kuona spika wa mbunge letu Moses Wetang'ula, Moses Masika Wetang'ula anatembea kwa hizi empowerment program, mara kwingine unamuona akipiga siasa.
Ndio.
Hivyo sivyo spika anavyotakiwa kufanya.
Ndio hivi jana katika gazeti lilikuwa limeandikwa hawa maspika wawili ni kwamba ndio the worst speakers in Kenya.
Na jana Naam. Naam, ni wabaya zaidi.
Sijui unaonelea vipi?
Nakubaliana ni wabaya zaidi kwa sababu rais juzi alisema ya kwamba bunge imekuwa ikibadilishana fedha za kiufisadi ili wapitishe miswada.
Kivipi? Ndio.
Na sijaona spika wetu Moses Wetang'ula. Unajua kuna ule uhuru wa bunge. Sijaona akisimama kidete kama msimamizi wa bunge kutetea bunge lake.
Ndio.
Hajazungumza.
Ndio.
Ukienda seneti, Amason Kingi yule pia hajazungumza kutetea seneti.
Ndio. Ndio.
Hii ni kuonyesha ya kwamba wale maspika ni kama kidogo hawaelewi kazi yao.
Ndio.
Na ni kama kidogo kazi imewashinda.
Ndio.
Ama kidogo ni kama wamechanganyikiwa.
Ndio.
Na ndio maana sasa hivi tunapozungumza, wabunge na maseneta wote wako tayari kuwatimua wale maspika.
Ndio.
Kwa sababu lazima uhuru wa bunge utetewe.
Ndio.
Na lazima uhuru wa seneti pia utetewe.
Ndio.
Kwa hivyo wale maspika hawafanyi ile kazi ambayo walitumwa kuifanya. Ndio maana tunasema katika historia yetu wameingia katika historia ya wale maspika ambao ni wabaya zaidi nchini.
Najua wengi wa Wakenya tukiendelea kumaliza watahitaji kuelewa.
Naam.
Baada ya ule mkutano ambao tumeusema hapa ulikuwa umeendeshwa wa chama cha ODM na lile ama ule mlengo wa Kenya Kwanza.
Naam.
Umeleta siasa sana.
Naam.
Mpaka hadi tumeona wabunge wakisusia vikao za mbunge.
Naam.
Wengi pia wanasema itamlazimu rais afike bungeni aweze kuwaomba msamaha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maana wanadai kwamba yale madai aliyotoa rais si ya kweli, yanawakosesha heshima, yanawakosesha amani.
Naam. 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 Naam.
Na pia yanawaharibia jina katika wale wananchi ambao wanaongoza.
Naam. Ninapoangalia yale maneno ambayo rais aliyazungumza, aliyazungumza kwa hasira.
Ndio.
Na rais ni mtu ambaye anaelewa mambo mengi.
Ndio.
Na chochote ambacho kinaendelea nchini anajua.
Ndio.
Aliwakashifu wale wabunge, akasema ya kwamba ni wafisadi, na aliwataja kwa jumla wote.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi, kwa sababu wabunge wamefikiwa, wamewasha moto.
Ndio.
Wanasema bunge limepakwa tope, wameharibiwa jina, na kuitwa wafisadi.
Ndio. Ndio.
Na ni kweli ni wafisadi. Na jana, nilikuwa naangalia mwakilishi wa kike wa huko Mombasa alipokuwa anazungumza.
Ndio. Ndio.
Alisema fisi inapotaka kumla mwanawe, huwa inasingizia mwanawe anuka mbuzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hapa nikiangalia, fisi ni
Ndio. Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu, fisi hapa ambaye anazungumziwa hapa, ni rais wetu.
Ndio.
Mtoto ambaye ataliwa hapa ni wabunge.
Ndio.
Na ni kama rais wetu kidogo amegundua ya kwamba anaenda nyumbani. Na anapoangalia na kufikiria vile atapelekwa nyumbani na Wakenya, ni kama pia ameanza, mambo ni mawili hapa. Ni kama kidogo ameanza kufanya yale mambo ambayo wananchi wanataka afanye, kama kupigana na ufisadi, ili arudishe Imani yake.
imani.
Imani kwa Wakenya.
Ndio.
Kwa hivyo wengi, kwa mtazamo wangu, ninapoangalia haya mambo, naona ni kama rais kidogo anatafuta imani ile.
Ndio.
Ataka pia apate imani kama rais ili achaguliwe tena.
Ndio.
Na nilikuwa nimesema mambo ni mawili.
Ndio.
Jambo la pili, ni kama rais amegundua anaenda nyumbani pia.
Ndio.
Na ameamua hawezi kwenda peke yake.
Ndio.
Lazima aende nyumbani na wengi wa wale wabunge. Kwa hivyo jambo hili ambalo la kusingizia wabunge na kusema ya kwamba ni wafisadi, ni kama ameona ya kwamba kwa sababu ataenda nyumbani, wacha aende na wote.
Ndio. Ndio.
Nataka kuambia rais wetu, kama labda kuna mbunge yeyote unajua mfisadi, na kama labda kuna kiongozi yeyote unajua mfisadi, ama kama wewe pia ni mfisadi, tunataka uongoze kama mfano bora zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama kuna chochote ambacho rais unajua ulichukua cha mwananchi, sisemi ulichukua, lakini kama unajua, kwa sababu unajielewa zaidi, ongoza kwa mstari wa kwanza, urudishe ile mali ambayo labda ni ya mwananchi ulichukua ulipokuwa mbunge ama ulipokuwa naibu wa rais.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiongoza kwa kurudisha, anza sasa kuchunguza.